Ni jinsi gani ambavyo unaweza kugundua kipaji chako au kipawa? Ukiniuliza mimi kwa kile kitu ambacho nachokiamini ni kwamba kila mtu amezaliwa na kitu, kila mtu ana kitu ambacho kiko ndani yake, ana unique skills, ana unique vitu unique ambavyo vipo ndani yake Mungu amemwekea, na hivi ndo tunaviita vipaji au tunaita kipawa. Naamini kila mtu anacho, na kwa kuliona hilo leo nimeamua nifanye mahojiano na mmoja katika one of the young footballer, mtu kijana mdogo sana ambaye yeye kipaji chake kikubwa ni kucheza mpira and all that kind of stuff, anaitwa Ismail. Hili swala tumeamua tulizungumzia kwa sababu kumekuwa na challenge nyingi sana sasa hivi kwa vijana wengi, mtu kushindwa kugundua kipaji chake, nini ambacho anaweza akakifanya ambacho na uhakika leo hii kuna watu wengi ambao wanaishi kwa vipaji vyao na wanatengeneza pesa nzuri tu, wanatengeneza maisha yao kupitia vipaji vyao, and I'm sure hata wewe ambao unatusikiliza right now, baada ya hii leo unaweza ukapata nafasi ya kuweza kugundua kipaji chako na ukaanza kukifanyia kazi. So leo nipo na one of my friend anaitwa Ismail, ni mchezaji mpira ambaye naamini ana kitu anaweza akashare na wewe leo. So tutakuwa na hii conversation leo, jinsi gani ambavyo anaweza kusaidia wewe pia kuweza kugundua kipaji chako. Mambo vipi bwana? Karibu sana.
Asante sana kukaribisha leo hapa Bwana Gomero katika kipindi chako cha G Online. Leo nataka kwa vijana ambao wananisikiliza mimi kama kijana mcheza mpira, kama kijana mwenye talent ya kucheza mpira. Leo nataka niwape pointi kitu ambacho unaweza kugundua kipaji chako ni nini. Leo na kama pointi tatu hivi za kuweza kugundua wewe uweze kugundua kipaji chako ni kipi na kuweza kukiendeleza, kufanya wewe uweze kunufaika kupitia kipaji chako. Leo na swali kama la kwanza, je, ulivyokuwa mtoto ulikuwa unapendelea kutumia muda wako kufanya nini? Uliye kama mimi kijana spoti Ismaili, nilivyokuwa mtoto nilikuwa napenda sana muda wangu kutumia katika spoti, si ndio hivyo? Kwa maana ya mpira. Nilikuwa napenda sana pia hususan kuangalia mpira wa Ulaya, ninavyoangalia, sababu kupitia mpira ile mimi ilikuwa inanifanya naona kama mimi pia nitakuja kufika kama wao. Nilikuwa natamani sana kufika kama wao. Kwa hiyo muda wangu mimi nilikuwa napenda sana kutumia katika masuala ya mpira. Japokuwa kipindi kile, tuseme kipindi kile wazazi wetu walikuwa hawana ile kwamba unaweza kukuta unaangalia TV anakuambia kwamba wewe mtoto unaangalia mpira nenda kalale. Kwa hiyo unakuta muda ule mimi ilikuwa inaniuma sana, ila nilikuwa najitahidi sana hata.
Hapo niongezee kwamba kitu ambacho kielezea kwa mtu ambaye labda yupo sasa hivi right now ajui kipaji chake kiko wapi, umeelezea a very good point ambayo kwamba ajue ulivyokuwa mtoto unapenda kufanya nini. Labda ni share a simple story pia. Wakati mimi nipo mtoto, moja katika uwezo wangu wa kugundua kipaji changu ulikuwa ni niligunduaje hasa niligundua wakati niko mtoto na niligundua naweza kufanya kitu gani, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kutangaza. Kwa most of the time unakuta labda nimeshika mwiko, nimeshika chupa, natangaza natangaza. So it's a very valid point ambayo umeielezea leo, na hakika kwa mtu ambaye anasikiza right now inaweza kumsaidia. Just recall utoto wako ulikuwa unaweza kufanya kitu gani ambacho ulikuwa na shughuli gani ambazo unapenda kuzifuatilia, una spend muda wako kwenye nini, ambapo labda humo ndipo sehemu ambapo kipaji chako kilipokulia.
Na swali la pili ambalo unaweza kujiuliza kama wewe kijana wa Kitanzania, kama mtu mwenye kipaji. Swali la pili ni jinsi gani watu wako wanakupongeza katika kipaji chako. Hususan kama mimi ni actually nilivyokuwa shule ya msingi, nakumbuka mwalimu wangu mmoja aliwahi kunipongeza na kuniambia kwamba wewe una kipaji cha mpira. Kupitia yeye niliweza kujua kwamba mimi kumbe na kipaji cha mpira na anaweza kufanya kitu chochote kile katika mpira.
Yaani hiyo hapo inamaanisha kwamba kama Ismail alivyoelezea compliments, unaposema compliments maana yake jinsi gani ambavyo watu wanaweza kukuelezea jinsi gani ambavyo unaweza kufanya kitu. Kwa hiyo hiyo pia nakumbuka wakati mimi mwenyewe jinsi gani ambavyo naweza kugundua kipaji changu wakati na tunashiriki mashindano mbalimbali ya utangazaji, wakati napoenda kufanya volunteers kwenye radios mbalimbali, nilikuwa nikitoka pale napata compliments kwamba mtu anakuambia kumbe unajua bwana, kumbe unajua. Kwa sababu unapopokea compliments au feedback mbalimbali kutoka kwa watu wengine, inawezekana hapo ndipo sehemu ambapo kipaji chako kilipo. Kwa hiyo very valid point.
Au swali la tatu mtu ambaye anataka kujiuliza kama kijana, kama mtu mwenye kipaji, unataka kujiuliza swali la tatu, je, ni kitu gani unaweza kukifanya wengine hawawezi kufanya katika kipaji chako? Hususan kama mimi, actually naweza kuwa katika mazoezi, si ndio hivyo? Naweza kukuta wenzangu wanafanya mazoezi, si ndio hivyo? Mtu anaambiwa sprint pale, nenda pale, nenda pale. Lakini mimi naona kama mbona kile kitu naweza, lakini watu wengine naona kama hawawezi, si ndio hivyo? Kwa hususan mimi unaweza kukuta mtu mwingine anaambiwa kwamba kipaji chako so cheza mpira au nataka kufanya mambo mengine, lakini najiona kama mimi naweza ile kile kitu naweza kufanya mimi kuzidi watu wengine.
Kwa hiyo hiyo hapo inamaanisha kwamba unaweza kufanya kitu gani rahisi zaidi kwako ikawa tofauti na wengine. As ulivyoelezea kwamba kwa wewe kuwa fit ni kupata fitness, kwa wewe kufanya mazoezi, kwa wewe kucheza mpira ni kitu ambacho rahisi kwako. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa sababu ni kitu ambacho umegundua kwamba wewe unaweza kufanya kile kitu zaidi. Kwa hiyo hii inamaanisha kwa mtu ambaye anasikiliza ya kwamba Inawezekana wewe ukawa ni good public speaking, unaweza ukawa ni very good dancer, unaweza ukawa ni very good artist, labda unaweza ukawa very good actor or actress, unaigiza and all that kind of stuff. Kwa hiyo inawezekana una kipaji kizuri zaidi ambacho labda mwingine akisema aje afanye anapata changamoto ya kuweza kufanya hicho kitu. Hiyo ndio point ambayo alikuwa very very point ambayo umeelezea. Bwana, asante sana. Yes, asante sana. Karibu sana G Online. Nashukuru leo umepata nafasi pia kuweza kushare kitu kidogo na wana G Online audience ambao wanatusikiliza. I'm sure wewe kama ambaye unasikiliza unatazama video hii, I'm sure kuna kitu ambacho utakuwa umeondoka nacho leo, ambapo kwa njia moja au nyingine, labda kuanzia hapo unaweza ukaweza kugundua kipaji chako na kukusaidia kuweza kutengeneza pesa siku za usoni. Lakini unatakiwa kukinoa zaidi, jinsi gani ambavyo unaweza kukinoa zaidi ili uweze kuwa bora kwenye hicho ambacho unachokifanya, ili uweze kupata maendeleo na mafanikio katika hicho, kwa sababu asilimia 99 ya watu wengi sasa hivi wanaishi kutegemea vipaji vyao, ambapo sina haja ya kutaja majina yanayoweza kanisa kwa sababu watu wengi wanaishi kwa kutegemea vipaji vyao. Kwa hiyo hata kwako pia inawezekana. Na naondoka na mstari wa mwisho wa Nikki wa Pili katika ngoma yake, alishia kusema kwamba subiri ufukuzwe kazi na ugundue kipaji chako. My friend, anza kujua jinsi gani ambavyo unaweza kufanya gundua kipaji chako, na anza na pointi hizi tatu ambazo maswali haya matatu ambayo ameelezea mgeni wangu wa leo Mr. Ismail. So see you next time. Bye bye.